Japo tumepoteza kinamna fulani, lakini tumejua nini ambacho kimetupotezesha katika mchezo huu na kwa sababu gani tumefungwa magoli mengi bila ya kutarajia, lakini nafasi tumepoteza kwa ujumla. Nizungumze kama kwa niaba ya kapteni kwamba tumepoteza kwa sababu ya namna fulani, lakini nizungumzie kiufupi tu, tumejitahidi, tumetoka mbali mpaka tumefika hapa katika nusu ya pili, na tunaahidi mazuri inshallah kwa ligi ifuatayo.
Wapinzani wenu walikuzidini wapi?
Walituzidi, unajua huu ni mpira, walituzidi kwa sababu ya labda golikipa wetu hakuwasili hapa kutokana na majukumu yake, hatuwezi kumlaumu, lakini tunashukuru kwa golikipa aliyekaa na kupoteza kwa hii mechi. Tunashukuru Mungu, alhamdulillah.
Na kwa ujumla mashindano unayazungumziaje tangu mwanzo mpaka hapa tumefikia?
Mashindano ni mazuri kwa sababu hawa ni viongozi wetu walioanzisha na wametusapoti na sisi tumewasapoti, kwa sababu ni mara ya kwanza, lakini mara ya pili inshallah tunaahidi mazuri kwa niaba ya SIROZ FC.
Na kuna matarajio makubwa wa kuanzisha kwa ligi ya Zanzibar, labda kwa hiki ambacho kupitia mashindano hayo unaambia nini wadau wetu kuelekea ligi hiyo?
Kwa wote sisi tunawakaribisha kuja hapa, wadau, mtu yoyote anakaribishwa. Inshallah mara ijayo tutatafuta nafasi vizuri na bila kuipoteza.
Mchezo ni mzuri na hii ni mara yetu ya kwanza kuanzisha ligi hii, lakini sisi kidogo afadhali namshukuru Mungu kwa ni wazoefu wa ligi hii sasa, na pia kwa ni yani sana sana waanzisha ligi sasa tunakuwa sana, nashukuru Mungu tumefanya vizuri mpaka sasa na tunategemea finali tufanye vizuri pia.
Ushindi wa goli moja, wale wa goli 11 kwenu nyinyi mnaupokeaje kama wachezaji?
Ushindi ni mzuri kwa sababu hii nusu finali ilikuwa si ya masiara. Wenzetu walijiandaa na sisi tukajiandaa, lakini kwa wao mchezo ni mistake. Fanya kosa ndio ufungwe. Walifanya makosa kwao na ile makosa kuyafanya sisi tukachukulia kama ni opportunity kwa sisi, tukawadhibu vya kutosha.
Mnakwenda kukutana na Kimwagwe na jana na wao wamemtembezea mtu kichapo cha goli 9. Mjipangaje kuhakikisha mnaondoka na ubingwa kwenye michuano hii?
Msemo wetu ndio ule ule, Kibunda ni umoja, na umoja wetu ndio unatupelekea mbele, na mpaka sasa tunashukuru kutokana na changamoto, tunashirikiana sisi na wenzetu kutukwamua, na pia makocha pia wanatusaidia katika faulu na mambo mengine, yani mambo mengine pia tunashukuru Mungu. Yani tunaahidi mazuri finali.
Kimwagwe wenyewe anasema lazima ubingwa anataka kuchukua. Sasa mmejipanga vipi kuja kuwakalisha hapa?
Yani mashindano au vita naweza kusema ni unaenda kupambana, huende kupiga. Sasa sisi kama wao wamesema hivyo, sisi tutajiandaa zaidi na tutafanya vizuri inshallah siku ya finali.
Na mnaambia nini mashabiki wako kuelekea mchezo wa fainali?
Mashabiki wangu naambia tunawaahidi kwa mazuri. Kama captain wa timu nitajitahidi, tunafanya vizuri, tunatafuta formula nzuri za kucheza ili tuwadhidi wapinzani wetu.
Leo hii hapa mumeona kwamba kuna ligi ambayo inaitwa Mapinduzi Beach Soccer Cup ambayo tumeorganize wenyewe watu wa Bububu, na tukaona kwamba ni fursa adhimu ya kushiriki, ya kusherehekea sherehe hizi za Mapinduzi pamoja na sambamba na mipira wa miguu. Mashindano yetu yalianza tarehe 31 ambapo yalihusisha timu 8, na katika timu 8 hizo tuliweka katika mtindo wa makundi. Makundi yalikuwa ni mawili ambapo ulikuwa kuna timu 4 na timu 4 katika group A na group B. Group A ziliingia timu 2 na group B ziliingia timu 2 ambazo leo zimekamilisha mchezo wa nusu fainali ya pili. Na tunatarajia fainali itachezwa siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni muda wa saa 10. Tunaomba watu wote wa Zanzibari kwa pamoja tujitokeze, tushiriki ama tushirikiane kuweza kuonyesha umma kama mchezo wetu tunaupenda zaidi na tumeamka zaidi. Na huu ni mwanzo tu, tutaendelea zaidi ya hapa kwa kushirikiana na ZFF pamoja na kamati ya beach soccer ili tuweze kufikia malengo mazuri katika beach soccer. Katika upande wa zawadi, tuna zawadi kwa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili, sio kama vile ilivyokuwa mara zote tulivyotarajiwa kwamba tulikuwa tunatoa zawadi kwa washindi watatu. Mara hii tutatoa mshindi wa kwanza na mshindi wa pili. Kutokana mashindano yetu, timu zote ilizihusisha kuingia bure ili kuweza kuhamasisha vijana kuweza kuacha mambo machafu na kuweza kuendeleza huu mchezo katika hali nzuri kabisa, na vile vile Kupata upeo mkubwa wa timu nyingi kuweza kushiriki katika mchezo, kwa sababu ni kipindi kifupi ambacho tumeweza kuplani na kuweza kufanya haya mashindano. Kwa hiyo zawadi ipo shime kwa mshindi wa kwanza, ajitokeze apate achukue zawadi yake vizuri, na natumai fainali itakuwa ni nzuri zaidi ya aina yake. Timu zote zina kiwango cha hali ya juu, tunashukuru kwa hilo.
Kwa muda mrefu hakuna mashindano, labda mwamko ukoje baada ya kuandaa?
Kwa mashindano haya vijana wengi wameamka na walikuwa wanasubiria kwa muda mrefu na walikuwa na shauku kubwa ya kuona mchezo unarudi tena, lakini kwamba kwa upande wa kamati tumeona wamelala kidogo, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo. Kwa hiyo tumeamua kufanya hichi kitu kama ni ndondo kwa kuweza kusherekea mashindano ya Mapinduzi. Awali miaka yote ilikuwa tunasherekea mashindano ya Mapinduzi Cup, lakini sasa kwamba tulipoona kwamba kuna uzito kwa mwaka huu, tulibidi tupeleke maombi kwa ZFF ili kuweza kushiriki katika kuweka mashindano haya, wao wenyewe wao wakiwa wameridhika, na pia tumepewa baraka zao, na tunashukuru kwamba mashindano tumeshirikiana na ZFF mpaka tumefika hapa pamoja na kamati ya Beach Soccer.